Na wewe, kwa kuwa Roho Mtakatifu wewe ndiye kiongozi wetu na mwalimu wetu. Tumefungua mioyo yetu sasa, tuko tayari kupokea kile ambacho Mungu umekusudia siku ya leo. Ndio maana tuko mahali hapa, tunakutamani wewe, tunatamani uweza wako, tunatamani mamlaka yako, tunatamani utukufu wako. Tunakurudishia heshima, tunakurudishia utukufu, tunakualika tena katika ibada hii. Fungua malango yako ya kimbingu, yakaachilie uwepo wako, yakaachilie baraka zako, yakaachilie nguvu zako, ili chochote kilichosimama kinyume na wewe, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tukipatakasa na kupaweka wakfu mahali hapa, e Bwana, kwa ajili ya neno lako. Viko vizuizi, viko vikwazo, ziko hila za shetani ambazo wakati mwingine zinaweza zikazuia, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu tukiziairisha madhabahu za kipepo pamoja na mawakala wake wanyamaze kimya, tukiita uwepo wako na nguvu zako zikashuke ili wahudumie watoto wako sasa na upendavyo mwenyewe, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunakualika sasa, e Bwana, kajaze utukufu wako mahali hapa, ili kila aliyeingia hekaluni mwako akutane na nguvu zako. Walio na udhaifu wakapate uponyaji, walio na shida wakakombolewe na kuokolewa na wewe, walio na matatizo yote wakakutane na majibu yao, kwa kuwa Yesu uko mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia. Tunaziairisha madhabahu za adui na ufalme wa giza. Tunatamani madhabahu yako ya mbinguni itende kazi asubuhi ya leo, ili Bwana tukuone kwa namna ambavyo umekusudia mwenyewe, katika jina la Yesu, amen. Moyo wangu wazi,
Niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi.
Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kumshukuru Mungu kunipa kibali na neema siku ya leo kuweza kufika na kushiriki katika ibada mahali hapa kanisa la Moravian Mji Mwema. Ni muda mrefu kidogo tangu mwaka jana tulipata neema hii, kama sio mwaka jana, mwaka juzi tulishiriki ibada mahali hapa, lakini kwa kipindi kirefu sijafika, ila mbarikiwe sana kwa sababu tunayaona maendeleo. Jipigieni makofi. Kwa majina yangu naitwa Godlove Msomba, ni mratibu wa maombi katika kanisa la Moravian wilayani Urambo. Tunamtangaza Kristo na kwa sasa tunaenda viwango vingine. Tumeamua kufungua akaunti ya YouTube. Ukiandika Godlove Msomba utapata video zote ambazo nimezitoa tangu mwezi wa 3 mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata hii video ya leo kesho utaipata hewani majira ya saa 2 saa 3 usiku. Piga Yesu makofi. Na kwa kuwa ndiyo naanza, bado kuna changamoto za kiuchumi, na pia nimesikia kwa baba kwamba kuna tangazo hapo baadaye la kuweka chombo kwa ajili ya baba mwenyekiti wa jimbo, lakini niombe hekima yake kwa chochote ambacho atajaliwa mtu, tuweke mchango wa hiari kwa ajili ya kuwezesha kazi hii. Ni kazi ngumu na inahitaji fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe hekima yake, kama tutapata kibali basi tengeneze namna kwa chochote ambacho mtu alicho nacho aweze kuwezesha huduma hii, kwa kuwa nitatoka hapa na wakati mwingine nitakuwa Ushokola, lakini wiki ijayo nitakuwa Usinge na maeneo mengine ambayo Mungu atanipa kibali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa hatutamani waonekane wengine tu, tunatamani na Moravian sasa itambulike. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatamani sasa na watu wa Mungu wanaotoka hapa waonekane. Bwana Yesu asifiwe sana, ili wamtangaze Kristo hapa na katika mataifa yote. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutajifunza somo linalosema kujazwa mafuta. Leo tutajifunza somo linalosema kujazwa mafuta. Tutakwenda haraka kidogo kulingana na muda wetu, na niombe sasa kwa wale ambao wana Biblia, Unaweza ukakaa karibu na maiki kwa ajili ya kunisaidia kusoma vifungu utakavyovitaja kwa haraka, ili watu waweze kupokea ujumbe kwa kadri ambapo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema kujazwa mafuta. Tulipata katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Mathayo Mtakatifu sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Lakini kabla hatujasoma somo hilo kuu, tupate maneno machache yatakayotuambatanisha na somo hili. Katika hali ya kawaida, kila mmoja anatambua mafuta, na wengine wameyatumia mafuta kama sehemu ya kujipatia kipato, na wakati mwingine wameyauza kwa gharama kubwa za fedha, na kwa sababu ya watu kukosa ufahamu wamejikuta wakitoa fedha nyingi sana na matokeo yake yasionekane. Ishu si mafuta, ishu ni nguvu iliyomo kwenye mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utasumbuka sana kutafuta mafuta, kutafuta maji, lakini ishu si hayo mafuta, sio hayo maji, ila ishu ni nguvu iliyoko kwenye mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho unatakiwa ukitafute na ukipate, kwa kuwa hata mafuta ulionayo nyumbani ukiyaombea kwa nguvu kutoka juu ikashuka kwenye hayo mafuta, kama kuna udhaifu utafunguliwa. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yako ya namna nyingi, lakini pia mafuta yana kazi nyingi. Na leo tutazungumzia mafuta halisi ambayo waliyatumia wakati ule wana wa Israeli kwa ajili ya kazi fulani. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 30 na mstari ule wa 33, lakini pia tutasoma Kutoka 40 na mstari ule wa 3 hadi wa 15. Tuone kidogo habari hizo, alafu tuendelee na somo. Mmoja atusomee watu wa Mungu Kutoka 40 3 15, alafu atasoma Kutoka 30 33. Somo linasema kujazwa mafuta. Karibu tusomee mtu wa Mungu aliyepata Kutoka sura ya 40 13 15, lakini pia Kutoka 30 33. Twende na muda, aliyepata atusomee. Ndio.
Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumuweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao, nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wainitumikie katika kazi ya ukuhani, na huko kutatiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote.
Amen. Tumia mafuta ya mzeituni, mafuta halisi ambayo yalikuwa maalum kwa ajili ya kazi ya kuwathibitisha au kuwatambulisha kwamba huyu ni fulani. Ndio maana kuhani ili aitwe kuhani, maana yake mafuta kazi yake ilikuwa ni kumthibitisha, lakini pia kumbadilisha, anakuwa ni mtu mwingine tofauti na alivyokuwa mwanzo. Mfano, nilivyoitwa Godlove Msomba mwanzoni, sivyo nilivyoitwa baada ya miaka 20, na sivyo nilivyoitwa miaka 30 nilionayo na kuendelea, kwa sababu kila kipindi kina mafuta yake na kila kipindi nilipata jina langu ambalo Mungu alikusudia mwenyewe kunipa, na kila hatua iliongeza jina lingine. Mwanzoni niliitwa mtoto Godlove, mara ya pili nikaitwa baba wa neema Godlove, lakini mara ya tatu nimeitwa sasa ni mtumishi wa Mungu katika madhabahu ya Kristo kwenye kanisa la Moravian. Hiyo ni hatua ambayo nilipita kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mpe Yesu makofi na vigelegele vingi. Sasa mafuta aliyopakwa Haruni Yalikuwa ni mafuta maalum kwa ajili ya kumthibitisha. Anatoka kwa Haruni kaka wa watu, baba wa watu, sasa anakuwa ni mtumishi wa Mungu, anakuwa ni kuhani kwenye madhabahu ya Mungu. Mafuta yalimthibitisha, na akishapewa yale mafuta anabadilika ghafla, anakuwa mtu mwingine. Ulikuwa ukimwita kaka, sasa unamuita kuhani Haruni. Ndio maana hata baba wa kiroho alipotiwa mafuta yalimbadilisha kutoka kuitwa Ambokigwe, leo anaitwa mchungaji Ambokigwe. Kwa kuna mafuta yaliyofanya aitwe mchungaji Ambokigwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yalikuwepo mafuta kwa ajili ya kuwathibitisha makuhani, lakini pia kulikuwa na mafuta kwa ajili ya kuwathibitisha wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome hiyo Kutoka 30:33 kwa haraka, tupite hapo alafu tumalizie somo letu. Kutoka 30:33. Kutoka 30:33, aliyepata tusomee kwa haraka.
Au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Amen. Anasema mtu yoyote katika Kutoka 30:30 ya kwamba nao watamtia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa. Kwa hiyo mafuta yaliwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani, nao watanena ya kuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili ya mimi katika vizazi vyenu vyote. Tena anasema katika mstari wa 32, nimekuambia soma 33, narejea nyuma. Katika mstari wa 32 anasema hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya, kama yalivyoumbwa kwa viungo vyake, ni matakatifu na kwenu ninyi yatakuwa ni matakatifu. Na mwisho amesema mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano wa haya, au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Sikiliza, Mungu anamwagiza Musa ya kwamba awatie mafuta Haruni. Lakini pia sheria za ukuhani kipindi kile alikuwa akimaliza kumiliki baba, wanapaswa walisi watoto. Sivyo leo ilivyo, lakini zamani ilikuwa baba akiwa kuhani, maana yake na mtoto anapaswa kuwa nani? Kwa sababu ni uzao mtakatifu. Na ndio maana hivyo hivyo hata kwa mfalme, kama baba akiwa ni mfalme, maana yake mtoto atakuwa mfalme. Lakini si hivyo tu, mpaka waitukuu na vitukuu watakuwa nani? Wafalme. Kwa nini? Ni agizo la Mungu kwamba akimiliki mtu kitu cha enzi, maana yake atatawala milele. Ndivyo ambavyo alitoa ahadi kwa mtumishi wake Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ametoa masharti kwa haya mafuta. Katika mstari wa 32 tumeona namna ambavyo mafuta yalivyowatakasa kwenye mstari wa 30. Lakini mstari wa 31 anasema haya ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili. Maana yake hayo mafuta yalikuwa na sababu maalum. Lengo kuu ilikuwa ni kuwatakasa. Kwa kuwa ni mafuta matakatifu ni kuwafanya watakatifu. Lakini si hivyo tu, kwa kuwa ni mafuta matakatifu yaliwabadilisha na kuwafanya watu wengine. Utanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 10 na mstari ule wa 6. Lakini mstari wa mwisho umesema mtu yoyote atakayeyachanganya mafuta haya, maana yake atakayeyatumia tofauti, anasema katika Biblia atakatiliwa mbali na watu wake. Kwani kwa sababu mafuta ni matakatifu na yana kazi maalum ya kuwabadilisha watu kutoka katika hali ya kawaida na kuwafanya watu wengine. Kwa unapomtazama, unamtazama kwa jinsi nyingine kabisa tofauti na alivyokuwa mwanzo. Tusomee Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza la Israeli. Mwanzoni alikuwa ni mtu wa kawaida, japokuwa alikuwa ni pande la jitu, ni mrefu, ni mtu ambaye alionekana ni mzuri, lakini pia alionekana ni shujaa. Lakini baada ya kutiwa mafuta ile hali ya kawaida ikapotea, akaongezewa nguvu nyingine. Biblia inasema baada ya kutiwa mafuta akabadilishwa, akawa ni mtu mwingine. Maana yake roho ya Bwana ikaja juu ya Sauli. Maana yake alianza kutabiri, alianza kuona maono, alianza kuwatabiria watu, akawa ni sawasawa na nabii. Kwa nini? Kwa sababu alibadilishwa kuwa mtu mwingine. Kuna nguvu ya ajabu na ya tofauti alipotiwa mafuta ikaja juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikupe mfano labda unielewe. Unakuta mtu ni mtu wa kawaida, Alafu ghafla mnapofanya uchaguzi wa serikali za mitaa, alafu mnasema huyu atakuwa mwenyekiti wetu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini akishakabidhiwa ule muhuri wa kuthibitisha kwamba barua hii imetoka kwa mwenyekiti, anakuwa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna alivyokuwa anamtazama na kumdharau mwanzo, akishapewa muhuri wa kuthibitisha, maana yake anabadilika kuwa mtu mwingine na watu wanamwogopa. Ah, nimeitwa na mwenyekiti, anaenda kwa kunyenyekea. Sio nimeitwa na John, sio nimeitwa na God, anaenda kwa mtu mwingine, kwa sababu nyuma yake amewekewa mafuta yaliyobeba uwezo na mamlaka na utawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Turudie kitabu chetu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Tuone hapo. Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13, neno la Mungu linasema: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao kutoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mstari ukiuchukulia kwa hali ya kawaida unaweza ukaona ni mstari wa kawaida sana, lakini ndani yake kuna kitu cha tofauti umebeba. Yesu anatoa mfano kwa wanafunzi wake, anawatolea mfano wa wanawali 10. Na ukiendelea hiyo sura mpaka chini kuna vitu vingi amevieleza Yesu, utaelewa vizuri. Lakini leo tunazungumza kwa habari ya kujazwa mafuta. Anasema palikuwa na watu ambao walikuwa ni wanawali. Wanawali maana yake ni mabinti mabikira ambao hawajamjua mume na hawajaolewa. Ni wanawake ambao wanajiandaa kuolewa. Maana yake wametunza usichana wao ili wamsubiri bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na hao wanawali walikuwa 10. Na katika 10 hao walikuwepo makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwepo la wanawali wenye akili, lakini kundi la pili lilikuwa na wanawali wapumbavu, maana yake wasiojua chochote. Yeye hata ukimwambia kusifu hajui, ukimwambia kuimba hajui, ukimwambia kuabudu hajui, ukimwambia toa sadaka hajui, ukimwambia simamia ibada ya jumuiya hajui. Kwa katikati ya kusanyiko hilo kulikuwa kuna wanawali wa makundi mangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wanawali walikwenda harusini, na lengo la kwenda harusini ni kumsubiri bwana harusi. Kwa kuwa zamani zile ilikuwa mfalme akitaka kuoa au mtu mkubwa, walikuwa wanachukuliwa mabikira. Ukisoma kitabu cha Esther utaona walikusanya mabikira wote wakaketishwa mahali, halafu baada ya kuketishwa mahali anapita anachagua, wanapita mbele yake mfalme au muoaji. Halafu wakati wanapita anachagua yule bwana harusi, ni yupi anayemfaa, ni yupi aliye mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza. Walipokuwa wanapitishwa mbele ya muoaji, wakajiweka vizuri, kila mmoja akapita kwa muda wake. Sasa kipindi kile ilikuwa ni hivyo, lazima ufanye uchaguzi. Kwa hawa mabiharusi walikaa mahali wakimsubiri bwana harusi.
Lakini kwa bahati mbaya wengine walikuwa na akili wakajiongeza kwamba ili nimvutie bwana harusi lazima nitengeneze na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu naye akasema hapana, lakini wengine walikwenda hivyo hivyo. Biblia inasema walikuwepo wenye akili waliojiongeza, alafu walikuwepo watano wengine wapumbavu. Katikati ya 10 kukawa na wajinga na wenye uelewa. Wao walichukua taa zao alafu wakaenda nazo ila hazina mafuta. Yaani ni sawa na kwenda unasema kesho naenda Tabora, alafu unamwambia mtu hebu naomba pikipiki, unachukua pikipiki alafu unaipaki hapo, kesho naenda wapi? Tabora. Alafu mwenzako anapochukua pikipiki anaenda anachukua na mafuta anaweka full tanki. Hivi nani atakayefika Tabora? Bwana Yesu asifiwe. Na unachukua chombo cha usafiri kinachotumia mafuta, alafu wewe ndani yako huweki mafuta kwenye hicho chombo, unafikiri Tabora utaenda kwa muujiza? Alafu wengine wakasema wakati tunamsubiri bwana harusi lazima tuwe na mafuta ya kutosha, kwa sababu atakuja siku tusiyoizani. Hivyo basi tusiweke mafuta kidogo, lazima tuzijaze taa zetu mafuta. Wakati wamejaza zile taa mafuta, Biblia inasema wakalala usingizi wakiwa hoi. Wale watano waliokuwa na koroboi hazina mafuta, alafu na wale watano waliokuwa na koroboi ambazo ndani yake zina mafuta. Mnatafakari au mnakula chakula, alafu ghafla umeme unazima, unafikiri unaonaje hali iliyopo? Mnaanza kutafutana, si fulani yuko wapi, si tonge langu na limegaje hapa, mboga ziko wapi? Unaanza kutafutana. Biblia inasema wakati bwana harusi amefika, mmoja akapaza sauti anatoa mbiu, jamani, haya inukeni, kwa kuwa bwana harusi amefika, mjipambe, mwe tayari kumpokea huyo bwana harusi. Ndio wale wanakurupuka kutoka kwenye usingizi, wanawasha taa zao haziwaki. Maana yake hata yale mafuta yalikuwa yamebaki kwenye utambi kidogo, wakiwasha unawaka, unazimika, hayawezi kuwasaidia. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakabaki wanataabika, wanateseka. Wakasema hapana, lakini si tuna rafiki zetu, si lazima tupendane jamani. Fulani, mnaomba uniazime mafuta kidogo, najua wewe unayo mengi, na kwa sababu unayo mengi nimiminie na mimi kidogo, ili na mimi nikipata hayo mafuta angalau yaniwezeshe kuvuka huu usiku nimuone bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima tusimame, lazima tuwe imara. Sikieni, sikia, sikieni, sikia maneno ya Mungu, ujumbe wa Mungu, maneno ya Mungu, ujumbe wa Mungu, maana maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu, maana maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu. Lazima tusimame, lazima tuwe imara, lazima tusimame, lazima tuwe imara, lazima tusimame, lazima tuwe imara,